Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ukaribu wa Baraka na Alikiba, kuna nini kati hapa mpaka Baraka kaongea yale maneno ambayo aliyaongea? Sio kwa ubaya, kwa sababu wewe ni msanii na Alikiba ni msanii.
Umekosa swali.
Sio kwa ubaya.
No comment.
Sio kwa ubaya.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kama nilivyokuambia, tutakuwa na Baraka The Prince na tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na swala zima la industry ya muziki. Ukizingatia sasa hivi kuna vizazi vipya vingi vinaibuka, tunaona vizazi vinakuwa vingi vya muziki na muziki umeenda mbali kwa aina fulani hivi. Tunatamani kujua mtazamo wa Baraka kiupande wake, anauona muziki umekaaje, lakini pia je, haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye industry ya muziki, kiki zimekuwa nyingi, mtu akitaka kutoa ngoma mpaka afanye kiki. Kiupande wake imekaaje? Anaamini sana kwenye kiki au anaamini kwenye kutoa kazi nzuri? Maana tunaona wengi wa wasanii sasa hivi kila wanachotaka kukifanya mpaka watangulize tendo moja nyuma, ili mradi tu kwa ajili ya kupushi kile kitu ambacho wanatamani kufanya. Tuko na Baraka hapa, atapiga naye story mbili tatu kuhusiana na industry ya muziki. Baraka, mambo vipi?
Haina noma, shwari.
Shwari, uko poa?
Haina noma kabisa.
Mi natamani kujua kinachomfanya Baraka kubaki kwenye ile kala ambayo yuko nayo mpaka sasa hivi. Kuna wasanii wengi wameingia kwa muda mfupi lakini wamechange. Kuna walokuja weusi wamebadilika mpaka sasa hivi wako weupe. Kwa mfano tu tunamzungumzia Marioo. Marioo rangi ambayo yuko nayo sasa hivi sio rangi ambayo alianza nayo muziki. Lakini pia Mabantu, rangi ambayo alianza nayo na sasa hivi ni tofauti. Kinachomfanya Baraka baki hapa kwenye hii kala ambayo yuko nayo ni nini?
Swali gumu kwa sababu unajua kila mtu anakuaga na taste yake ya mafuta sometime anaotumia mwilini na nini. Mi napenda natural, yani mi napenda hata mafuta yangu yenyewe natumia mafuta ya asili. Kwa ndo maana ni vigumu sana kukuta rangi yangu maybe ikawa imechange au nini. Kwa hiyo ukiona mtu rangi yake inabadilika, maybe anatumia mafuta ya gharama kubwa, mafuta ya, yeah. Kwa hiyo pia mi napenda yani kuwa na muonekano huu, ndio maana sioni sababu yote ya kuweza kubadilisha rangi yangu, sababu napenda muonekano wangu, sioni kasoro yoyote ya muonekano wangu, ndo identity yangu. Kwa hiyo nikiipoteza, yani ikija ikarudi haitarudi tena kama iko. That's why naogopa sana kubadilisha color yangu.
Na Baraka hajafikiria kabisa kubadilisha rangi ambayo yuko nayo.
Kwa sababu zipi sasa? Si ndio hivi Mungu kaniumba bana.
Hivi unahisi ukiwa mweupe labda utakuwa unapata endorsement nyingi sana?
Za nini?
Sasa matangazo, labda umepata tangazo hili hili hili.
Tuzungumzie permanent love bana.
Sawa. Baraka, tuende kwenye Permanent Love. Tumeona kwenye Permanent Love umeamua kumweka Joh Makini pale. Umefikiria nini mpaka kumweka Joh Makini kwenye Permanent Love?
Joh Makini, kwanza Joh Makini ni naweza kusema ni miongoni mwa artist ambao mimi nimekuwa ni shabiki wao muda mrefu. A part of me pia ni musician, lakini mimi nilikuwa ni mshabiki wake mkubwa sana wa muziki wake alikuwa akiufanya tangu zamani huko. Na hii dream ya kufanya naye wimbo, so ni leo tu kwamba ndio mara ya kwanza kumapproach kufanya naye wimbo, ndio huu wimbo wa kwanza. Kuna wimbo nishawahi kumtumiaga mwanzo kabisa, huu wimbo nilifanyaga mimi Ben Pol na Mr Blue, ambao tulitakaga naye pia ashiriki katika huo wimbo. Lakini anadai ya kufeel vibe ya huo wimbo, akaniambia Baraka labda tutafute wimbo mwingine ambao nitaufeel, lakini kwa sasa hivi wimbo sio feel, so tuendelee kutafuta wimbo mwingine mzuri ambao tutaweza kufanya. Yeah, nikaendelea kujipa time but mbaya tuseme hapo katikati miaka hapo nyuma akawa tena yupo tena kwenye target zangu. This time kipindi nafanya huu wimbo nikafeel kabisa mtu ambaye huu wimbo nataka mtu wa kushirikiana naye na mtu ambaye anaweza akafit vizuri. Unajua sometimes sio tu kuimba na mtu, lazima pia muangalie chemistry ya nyinyi artist wawili, even pia hata wimbo wenyewe mahadhi, wewe msanii unayemshirikisha kwenye wimbo atafiti vipi kwenye huo wimbo. Kwa hiyo nikaona kabisa wimbo huu na Joh Makini anaweza kakaa vizuri. Tukashauriana pia na timu yangu pamoja na producer Divi Makod. Kila mtu akampoint Joe. Kwa kazi kani ya kwangu mimi sasa kumtafuta Joe, nikajaribu kumcheki. Akaniambia nimtumie wimbo, nilivyomtumia Akausikiliza, bahati nzuri bwana, naweza kusema hakuniletea vipengele vingi. Alienda tu straight akaniambia da, wimbo ni mkali, tutashiriki pamoja kwenye wimbo. Kwa akanipa siku, ilichukua kama mwezi na siku kadhaa nadhani kwenda kukamilisha wimbo, kwa sababu alikuwa hayupo pia, da alikuwa na mizunguko mizunguko mengi, kama imetokea some issues pia huko Arusha kwa na nini. Kwa hiyo nikawa sikumpata ile muda ambao mimi nikawa nimepata, lakini mimi nikampa time. Siku moja tu mida ya saa moja moja hivi usiku akanicheck Dave Makodi, akaniambia, "Baraka, njoo bana, nataka kusurprise studio hapa." Nikajua tu itakuwa ni Joe kaenda kufanya.
Okay.
Bahati nzuri kweli nikaenda studio pale, nikamkuta Joe ndo naye alikuwa anataka kuchomoka, kashamaliza verse yake. Tuka pop champagne pale, tukashangilia wimbo, tukasherehekea. Yeah, nikafurahi wimbo wangu kwa umesha. Kwa hiyo ikawa imebaki tu ku video, ndo tukaweka plan za video pia, tukacheck na Ivan, tukawa tumeishoot. Kwa hiyo ilikuwa hivyo story yake kwa ufupi.
Story kwa ufupi ilikuwa hivyo. Kuna baadhi ya watu wakimwangalia Joh Makini hawamuoni kama yule mtu ambaye anaweza kuingia kwenye love story au kutengeneza au kufanya ngoma za love sana, kwa sababu ya zile ngoma ambazo wao huwa wanaimba kwenye group la weusi ni zile za ngumu ngumu kidogo, lakini sio zile za love.
Yeah.
Wakati unataka kuandaa hii ngoma, mistari yako na mistari ya Joe, Joe mwenyewe aliandika ama uliandaa wewe yote ukamwambia Joe, bwana wewe utaimba hivi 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 hivi?
Yani kwa mtu kama Joe sidhani kama hata anaweza kukubali kuandikiwa hata bars moja.
Okay.
Sababu unajua msanii kama Joe yani ni wale my inspiration rappers ambao unajua hip hop, sifa ya hip hop ya kwanza ni uandishi mzuri. Kwa hiyo nilitegemea labda ndo anisaishe katika uandishi, lakini sio mimi kumsaisha, japokuwa alipitisha sana wimbo wangu, yani hakuna chochote alichotaka tukisaishe. Kwa hiyo unachokiona kakifanya yeye, alikuja nacho ni creativity yake, na alishiriki part yake yeye mwenyewe. Hata mimi sikuwepo studio, mimi nilikuta verse tu ipo tayari ameshafanya. Kwa hiyo alisikia wimbo akasikiza idea akaivaa idea, ndio maana tumematch, ndio maana ni Joh Makini.
Ngoma imeenda.
Yeah.
Imeenda, iko duniani sasa hivi.
Yeah, man.
Watoto wazuri wanaisikiliza sana kwa sababu masuala ya mapenzi yanapendwa sana na dada. Mimi natamani kufahamu, Baraka, ushai kutongoza labda DM wadada wanajaa sana DM, maana wanasema mtu ukiwa star unatongoza sana DM na wadada. Kuna hizo DM za wadada nini?
Hapana, mi DM yangu aisee.
Hamnaga hizo mambo.
Hapana.
Baraka atakagi kabisa hizo mambo.
Yani pia unajua hivyo vitu navyo sometimes vinatokea na kutokana na mtu unavyojiweka, eh. Yeah, sio kwamba sikatai kwamba eti mtu hawezi kuwa ametokea labda kuvutiwa na mimi au mtu kunihitaji mimi kimahusiano. Lakini mimi pia nahisi the way ambayo nimejiweka even hata mimi maisha nayoishi na mashabiki zangu, followers wangu, ni ngumu sana yani hivyo kutokea. Na mimi pia sio mtu sana wa DM. Kwa hiyo ni mara chache sana mimi kuingia DM, na inaweza ikachukua muda sana, labda siku moja tu niamue napitia tena zile DM muhimu ambazo nikiona labda za kazi au nini, ndo nazifungua. Zile ambazo naona hazina mchongo aga naachana nazo. Kwa hiyo sio sana vitu aga nimefocus navyo kwenye kurasa zangu za kijamii, kwa sababu aga nadili sana na kazi zangu, kupush kazi zangu, kupromote na kuwataarifu mashabiki zangu kuhusiana na kazi zangu. Mambo mengine aga sidili nayo sana.
Sawa. Tukiangalia kwa sasa hivi ngoma mpya umetoa. Kuna new generation kubwa imeongezeka tokea kipindi ambacho Baraka anaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi. Vizazi vipya vimekuwa vingi sana na wote wanafanya miziki ya Bongo Flava kama ambayo Baraka anafanya. Umemuona nani labda anaweza akafika kwenye zile nafasi ambazo Baraka aliwahi kupita hapo mwanzo?
Unajua nafasi bana ya kuwa kwenye mainstream ni mtu yoyote anaweza akaipata. Yeah, inategemea tu na juhudi zako, creativity yako, yani wewe una tofauti gani na wenzako, tofauti wako. Kipi ambacho kitawashawishi watu kukusikiliza wewe kuliko wenzako. Kwa hiyo Uwezi ukamtabiri eti fulani anaweza kafika kwenye level fulani au fulani anaweza asifike kwenye level fulani, kwa sababu kufika kwenye mainstream ni juhudi zako tu mwenyewe. Nasemaga hakunaga msanii mkubwa wala mdogo. Wasanii wote ni sawa tu, ina depend na ile blast lako litalipuka lini. Unajua ni kama mgodi yani muziki. Kwa hiyo kwa wasanii wa sasa hivi mimi naona wote wanafanya vizuri kutokana na nafasi walizonazo, muda ambao mtu ameanza kupata nafasi. Kila msanii mimi namuona ana play part yake vizuri. Na ni vizuri pia kuwepo na wasanii wengi wanafanya vizuri, kwa sababu industry pia inakuwa kubwa, artists wanapokuwa wengi, hata ushawishi wa mashabiki zetu pia kuwashawishi kushabikia mziki wetu unakuwa ni mkubwa, kwa sababu jamii kwa jamii na generation kwa generation inachipukia kila siku, na wanaona talent ambazo ni kubwa na pure talent zinazidi kuchipuka kila kukicha. Kwa hiyo ni nzuri. Mimi sijawahi kuona kama kuna ubaya wowote wa wasanii kuchipukia kuwepo wengi artist. Naona ni sawa tu, kwa sababu pia inazidi kuleta changamoto na inazidi kufanya watu wawe active na kuwa na kutumia akili nyingi, ili kwa sababu watu wasanii wakiwa wengi na means inatakiwa utumie akili kubwa sana kuweza kuchota fan base yako. Yeah.
Mziki umebadilika sasa hivi. Kama ulivyosema wasanii wamekuwa wengi na fan base ya watu, yani wewe mwenyewe unatakiwa utengeneze watu wako. Ukiangalia mabadiliko ya mziki yale ya mwanzo na sasa hivi, tunauona mziki wa Tanzania unaelekea kuwa wapi sasa hivi? Tuna nafasi ya kuwafikia Nigeria ama tuna nafasi ya kufika sehemu fulani hivi?
Tunao nafasi bado kubwa sana na naona yani, naona kuna kipindi hapa nyuma, kuna wakati fulani kama mambo yalikuwa yamelala kidogo. Unajua kuna hii kuanzia 2019, 18, 2020 hapo wasanii wapya kutoka ilikuwa ni kazi sana. Wasanii wengi wameanza kuchipukia 2021 kuja 2022. Ndio wameanza tena kupata nafasi vizuri na wameanza kufanya vizuri. Kwa hiyo nafasi bado watu wanao kubwa sana, kwa sababu sasa hivi unaona nyimbo zinatoka, kwa mfano wasanii wengi kama nyimbo za kina Jay Melody, kina nani, kina Kayumba, unaona kabisa zinafanya vizuri huko ma Nigeria, wapi watu wanajisnap nje ya mipaka ya Tanzania na ni wasanii wapya. Kwa means muziki wa Tanzania una grow up kila siku na unazidi kupata market nzuri. Kikubwa tu ni hivyo, watu wa focus tu. Umeona kwa mfano muziki kama ya kina Kayumba ni pia Bongo Flava, alafu ndio imetoboa sana. Kuna huu muziki wa Jay Melody huu wa mwisho kutoa huu. Unafanya vizuri sana. Unazidi kufanya vizuri sana, umeingia kwenye ma world charts na ni Bongo Flava yani kabisa, yani ni Bongo Flava pure yenyewe. Yeah. Kwa hiyo yani umeona kabisa ni namna gani muziki wetu unasikilizwa, ni watu kufocus tu na kufanya muziki mzuri. Yeah.
Okay, sawa. Umepata labda bahati ya kutafutwa na new generation yoyote kwa ajili ya kufanya naye ngoma? Bwana bro, mimi natamani sauti yako ingie kwenye hii ngoma ambayo mimi nataka niitoe.
Sidhani kama kuna msanii wa new generation sijafanya naye wimbo.
Huna hata mmoja. Kwa hiyo tayari umeshafanya nao wote.
Yaani sijui ni nani, nikifikiria sijui ni nani ambaye hatujafanya wimbo au hatujaingia hiyo plan ya kufanya wimbo. Sidhani.
Ni bado ile nafasi tu ya kutoka tuzione.
Hizo nyimbo labda kutoka, yeah, lakini it's almost wote yani tuna wengine tumeshafanya, wengine tunaongea kila siku tunazo plan, wengine na biti zao humu, wengine wana biti zangu. Kwa hiyo yeah, nadhani yani ni wengi sana. Yani kama yupo basi watakuwa ni wachache.
Nafasi ambayo Baraka anaitoa sasa hivi kwa new generation ambao wapo kwenye hiki kizazi cha muziki ni nafasi ambayo aliwahi kuipata labda hapo nyuma alipokuwa anatamani kufanya muziki na msanii mkubwa ambaye alishamtangulia kwenye muziki.
Unajua ndio maana nikakwambia muziki wetu unazidi kukua na biashara yake inazidi kutanuka. Zamani kulikuwa kupata collaboration tena hususan unapokuwa msanii upcoming, kupata na msanii ambaye tayari yupo kwenye mainstream ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana kutoa nafasi.